Amen. Katika maisha ya kiroho, muamini ni lazima ujifunze kujua maslahi yako katika imani ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni lazima ujifunze kujua maslahi yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Leo Jumatano yetu ya mwisho, na naamini utaondoka na maslahi yako ukiwa unafurahia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na maombi karibia awamu kadhaa, lakini awamu ya mwisho nitapita na nitaomba na kila mmoja kwa kumwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri. Kuna wakati mwingine waga tunasafiri mimi na Pastor mwenzangu Sunbella kwa ajili ya kwenda kukutana na watumishi ambao wametuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikifikaga kwenye napata fursa ya kukutana nao, wakati mwingine waga tunahudhuria mpaka ibada zao. Na napoingia kwenye ibada kama hiyo, kitu kimoja nachomwambiaga Mungu, neema uliyoiweka kwa huyo mtumishi, anapopiga hatua hiyo neema hiyo inaingia kwangu. Jicho lako Mungu ulioweka kwake liwe kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisiondoke kama nilivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi watumishi katika maisha yetu ya kutembea na Mungu na kuhudumu, si kuwaga hazilingani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi yangu na kiu yangu, kila aliyoko kwenye ibada hii ya leo, kile unachokihitaji kwa Mungu leo uondoke na majibu nacho. Wakati mwingine is not God, it's all about you. Wakati mwingine si Mungu, ni wewe, namna ya kuondoka na vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, wakati mwingine si Mungu bali ni wewe kuondoka na vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, wandugu katika Kristo Yesu, wakati mwingine si Mungu, wakati mwingine ni utulivu ulioko ndani ya moyo wako na kiu iliyoko ndani yako. Kiu yako, mtazamo wako katika ibada, hivi vitu vinatengeneza sana majibu kwa kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, kiu yako, mtazamo wako, mtazamo wako. Na jambo lolote ambalo umelisubiria kwa muda mrefu, mara nyingi mtazamo wako ukishindwa kuelewa mtazamo wa Mungu katika hilo jambo ambalo umelisubiria kwa muda mrefu, waga ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu mtazamo wako siku zote unashindana na ule mtazamo wa Mungu katika majibu. Kwa sababu moyo wa mtu unapochoka kusubiria, moyo hupokea taarifa nyingi sana. Siku zote moyo wa mtu yoyote yule unapochoka kusubiria, moyo hupokea taarifa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa haya maarifa alafu tuingie kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote moyo wa mtu unapochoka kusubiria, moyo kinachosababisha moyo uchoke kusubiria Ni mtazamo. Na kinachompa mtu nguvu ya kusubiria ni mtazamo. Mtazamo. Naposema mtazamo, mtazamo umebebwa na ile picha ambayo mtu anakuwa nayo juu ya lile jambo analoliomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni nini? Mtazamo. Na mtazamo wa mtu ndio hutengeneza mbolea ya ile mbegu ya hilo jambo kuendelea kuchipua. Okay, siku moja kanisani Jumapili tumemaliza ibada, na that day nilikuwa sijisikii kulala mtu yoyote baada ya ibada. Kwa hiyo nimemaliza ibada, nimefunga ibada kwa nikaita disciples niwape maelekezo ili niende ofisini nichukue funguo ya gari niondoke. Nilikuwa sijisikii kuonana na mtu yoyote baada ya ibada. Na kazi ya uchungaji ni kazi ngumu sana, kwa sababu kila mtu anaona ana haki ya kusikilizwa, si ndio? Na kila mtu anaona ana sababu ya kusikilizwa. Nimemaliza hivi, watu wakanifuata. Kwa hiyo kila alikuwa ananifuata, nilikuwa najua nikikaa tu kwenye kiti au nikitoa tu access moja tu ofisini, nikae kwenye kiti ofisini nianze kumuona mmoja baada ya mwingine, nitakesha. Lakini mtazamo wangu mimi ni upi? As long as mtu akanisikiliza, akaja nikamsikiliza, hata nikafupisha maelezo yake, nikamjibu kile ambacho nimekisikia ndani ya moyo wangu kwa wakati huo. Mtazamo wangu mimi ni Mungu anafanya. Huo ni mtazamo wangu. Huo ni nini? Mtazamo. Kwa hiyo wakawa wengi kama 12 hivi. Nikaanza wa kwanza akaniambia hii moja, nikamwambia okay, it is well in Jesus' name, you can go. Mtumishi nikamwambia no, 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 it is well. Akaondoka. Wa pili, katika wale kuna mmoja akaja kabisa analia, amenifikia tu akaanza akalia kwa kupiga ukunga. Kwa hiyo hata niliyekuwa naye pembeni alijua nitamwambia twende ofisini, nikamwambia tutamalizana hapa hapa mlangoni. Niambie nini? 1 2 3. Nikamwambia naomba mkono wako wa kushoto. Nikaupiga mkono wako wa kushoto hivi pap kwa mkono wangu. Nikamwambia it is done, nenda. Wiki iliyofuata akati anakuja kwangu, mtazamo wake ulikuwa ni upi? Nikae nimsikilize, nimuone sympathy kwenye kila anachonieleza na niombe naye kwa muda mrefu. Kwangu mimi mtazamo wangu ni neno nikilitamka tayari. Naelewa mpaka hapo? Unafikiria alivyoondoka kwangu, aliondoka na picha gani? Mchungaji can disappoint. Sawa, ndio picha aliondoka nayo. Lakini mimi mchungaji nachoamini sijamdisappoint. Sawa. Within the week akaja tena anaomba appointment. Kanikuta natoka ofisini. Yaani nimeingia ofisini nimepata emergency natoka kwa nimeshika funguo za nini? Za gari. Akaniambia mchungaji hukunisikiliza. Nikamwambia it is done. Si Jumapili nilikujibu it is done. Akaniambia no pastor, natamani unisikilize. Nikamwambia it is done, moyo wangu ushasikiliza kabla wewe hujazungumza. Nenda kwa amani ya Bwana. Jumapili ananifuata, ananiambia mchungaji, Mungu tu anirehemu kwa sababu within those 2 days nilikuwa sielewi, lakini nimelipwa dola 24,000 ambayo mtu alinidhulumu. Do you get my point? Within the week akalipwa dola ngapi? 24,000 ambayo alidhulumika. Angalia mtazamo wake ulivyotengeneza mazingira ambayo si rafiki kwenye kupokea. Ila mtazamo wangu mimi juu ya shida yake ulikuwa ni tayari Mungu amefanya.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na mitazamo siku zote hufelisha watu, kwa sababu mtazamo huwa na tabia ya kuweka tumaini kwa watu au katika vitu. Na ikiwa kuna kitu Mungu hakipendi ni mtu kuweka tumaini katika watu au katika vitu. Muulize mwenzako, tumaini lako umeliweka katika watu, katika vitu? Utaniambia katika Mungu, lakini sasa kwa nini vinapochelewa moyo unaugua? Mgeukie mwenzako umwambie. Why? Biblia inasema hatujibiwi kwa sababu tunaomba nini? Vibaya. Unaweza ukajiuliza, ninaombaje vibaya wakati I dedicate muda wangu kwa Mungu, maombi yangu kwa Mungu, sadaka zangu kwa Mungu. Perceptions. Katika somo la falsafa tunafundishwa chuo, mnaweza mkaletewa picha hivi, alafu ukaambiwa kila mtu I describe hiyo picha, alafu utoe filosofia yake. Yaani kila mtu ataleta mtazamo wake. Kila mtu ataleta nini? Mtazamo wake. Na siku zote uweza wa Mungu uko juu ya mitazamo yote. Mara kwanza nenda kuomba visa Marekani, sikulala. Niliingia prayer room ya nyumbani kwangu kuanzia saa 2 jioni. Nikaingia na title deeds za nyumba, title deeds za viwanja, sijui hati ya ndoa. Kwa nini? Kila nilikuwa namuuliza kuhusu interview ya Marekani, kila mtu anakupa mtazamo wake. They have to see official documents. They have hivi hivi. Alafu kupata sio rahisi. Kupata sio rahisi. Kwa hiyo nikasali mpaka nikalala prayer room. Interview yangu ilikuwa saa 3:30. Ikafika saa 11 nikamwambia mke wangu tutoke. Kumesha kucha. Bado mapema sana, nikamwambia tutoke. Huwezi jua kama kuna foleni barabarani. Wapi? Fear of unknown. Kwa sababu tayari kuna mitazamo imekwisha jengeka. Kuna kitu nataka nikitengeneze leo alafu tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi. Kwa hiyo tukafika, nikamwambia mke wangu nisishe ondoka kabisa. Sasa kufika hapa naweza kuhangaika na parking. Kafika, kaingia geti la kwanza nikakaguliwa na document yangu. Lakini kuingia mle ndani nikaikuta siko peke yangu mwenye document. Alafu kuko kimya kwenye chumba cha interview, kimya. Naulizana tumeweza kwenda mara ya kwanza. Mara ya kwanza kupata kwa kazi. Anijengea mtazamo mwingine tena huyo. Lakini kabla sijapata invitation ya kwenda Marekani, kuna siku kuna ndoto niliiota. Na hiyo ndoto niliiota wakati ninaanza safari ya mafungo ya siku 60. Niliota day 1 hiyo ndoto. Hapo sina mwaliko wowote. Lakini kumbe ile ndoto ilikuwa inanipa mwisho mwanzoni. Kwa hiyo sikutakiwa hata kumbe kuwa na pressure, lakini mitazamo. Nikaingia. Nikamwambia Mungu nisaidie, maana jioni nina ibada. Hii kitu nikikosa inaweza kanivuruga vuruga kidogo. Ni mtazamo. Tiketi ushatumiwa, kila kitu umeshatumiwa. Ni interview tu.
Nimefika kwa yule mzungu. Halafu hapo hapo nashuhudia watu wakiambiwa, no, next time you can go. Unarudishwa passport yako. Nimeshatanguliwa na watu kama 12 wote wamekosa. Nilipofika tu akanambia, how are you sir? Akamwambia I'm fine. Akaniangalia, nikampa document, akanambia no thank you, just come tomorrow to correct your visa. Umeelewa mpaka hapo? Sikuulizwa swali? Unanielewa? Sikuulizwa swali nini? Lolote. Alichoniambia come tomorrow to correct your nini? Nilitoka hapo karabashakarabu sokorati katarade. Nilitembea kwa mguu kuanzia ubalozi wa Marekani mpaka Sinza, na nina kwa ruga tu. Na ni parefu lakini nina kwa ruga tu. Furaha ya kupata nini? US ni US tu jamani. Ni nini inaitwa hiyo? Mtazamo. Kuna wakati nikawa safari ya China. Nikajengewa mtazamo kwamba China kupata visa ni simple. You got my point? Kwa hiyo applications zikajazwa ta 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 ta. Kwa hiyo sikuwa na pressure yeyote kwa sababu ya mtazamo uliofanyaje? Uliojengwa. Nikaenda pale kwenye ubalozi wa China. Miu is my good friend. Tumefika pale. Sijajua sasa hivi lakini kipindi mpaka mwisho naenda China au jazi, yani ni unafika tu pale unakabidhi ta ta ta, mnapoishia ndio. Nimefika kule juu nikarudishwa dokumenti zangu. Nikaambiwa kuna document imesahaulika. Mahali ambako mtazamo wangu ulibeba urahisi ni mahali ambako nilishindwa. Kwa hiyo ikabidi nirudi kesho kutwa yake. Kesho kutwa yake ndio nikapita kwa kuhojiwa. Siku zote mtazamo wako usiweke kwenye vitu. Siku zote mtazamo wako ujengee picha katika neema na utimilifu wa Mungu aliye hai. Safari ya mwaka mzima ina mengi. Kuna vitu kwenye mwaka hauwezi ukavivuna, kwa sababu Mungu anakuwa amekuingiza kwenye huo mwaka ili uweze kutayarisha mavuno ya baadaye. Na si kila msimu unaweza ukavuna, lakini kila msimu wa baadaye unaweza ukatengenezwa na neno la sasa kwa ajili ya baadaye. Siku zote akili hupeleka taarifa katika moyo wa mtu kwamba hiki mtazamo wake uko hivi, hiki mtazamo wake uko hivi. Ndio maana wakati Meshaki, Abednego na wenzake wanaingizwa kwenye tanuru la moto, ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna mtu mwingine extra alionekanika kwenye tanuru la moto? Mtazamo wa waliowaingiza kwenye tanuru la moto ni kwamba wanawamaliza. Lakini hawa walioingia kwenye tanuru la moto hawakuwa na mtazamo wa kutegemea chochote. Wao walimwangalia Mungu peke yake. Wao walimtazama Mungu peke yake. Kumtazama Mungu peke yake si rahisi, lakini katika safari ya kumtegemea Mungu ni lazima ujifunze kumtazama yeye peke yake. Kwa hiyo wakati Mungu akiwatazama wakina Meshaki, wakina Daniel, anawaona wako mafunzoni kwenye mchakato, watesi wao wanaona wamewamaliza. Ndio maana watu wa Mungu, kuna misimu ya kupitia wakati mgumu wa kufedheheshwa, wa kuaibika, wa matukano. Ni misimu katika maisha, lakini kuna msimu ambao fedheha kwako, matukano kwako hayawezi kukutwa tena. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Usiku wa leo Tunaenda kumshukuru Mungu tukiwa hatuna mtazamo wowote katika vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ila mtazamo wetu tukiwa tunauweka juu ya uhusiano wetu na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Tunapoenda kuweka uhusiano wetu na Mungu ni sawa na maisha ya kawaida. Hata kwenye uhusiano wako na mtu, uhusiano wako na mtu ukiweka kwenye fedha, kwenye mali, siku zote waga haudumu, si ndio? Lakini uhusiano wako na mtu ukiwekwa katika utu, siku zote uhusiano wako una survive. The same to God. Biblia inasema, je, ni neno gani lililo gumu kwake? Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa uhusiano. Apart from ulimwengu wa roho kuendeshwa na uhusiano na kile unachokiamini, cha pili, ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa maneno yanayoachiliwa katika uhusiano ulioko. Unapomaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine, kitu kikubwa cha kukilinda na kuhakikisha unavuka nacho kwenda mwaka mwingine ni uhusiano wako na Mungu. Shida iliyowapata Wamisri kwa Farao, Wamisri hawakuwa na uhusiano na miungu yao. Wamisri walikuwa na uhusiano na Farao mwenye miungu. Ndio maana kila kitu kiliisha kwao. Ni maombi yangu kwa Mungu, maliza mwaka kwa uhusiano wako na Mungu. Ingia mwaka mwingine kwa uhusiano wako na Mungu. Ndio maana leo tutatamka juu ya mwaka ujao kabla mwaka hatujaingia. Leo tutatamka juu ya mwakani kabla hatujaingia mwakani. Tutatamka juu ya mwezi wa tatu, wa nne, whatever, until December, kabla tujaingia December. Kwa nini tutatamka? Kwa sababu tunaangalia uhusiano wetu na Mungu. Hakuna kitu la kama kuwa na uhusiano na Mungu. I'm telling you, ni raha jameni. Kuwa na uhusiano na Mungu ni raha. Ni raha. Wewe mwenzako ni raha. Uhusiano unajengwa na ibada. Uhusiano huu unajengwa na ibada. Na yoyote mwenye uhusiano na Mungu katika ibada haendagi na mtazamo wake. Yoyote mwenye uhusiano wake na Mungu haendagi na mtazamo wake. Mitazamo imetufelisha mara nyingi. Mitazamo mara nyingi imefanya tunamsusia Mungu. Tunanungunika. Hiki Mungu hakijafanyika. Hiki Mungu hakijatendeka. Hiki Mungu hakijaenda 1, 2, 3. Lakini siku zote mwenye uhusiano imara na Mungu haangalii kile ambacho kinatokea. Anachokiangalia ni kuboresha uhusiano wake na Mungu. Kuna vitu leo mimi kwenye maisha yangu vinakujaga na najua hiki tu Mungu ananipa kwa sababu we are in good relationship. I don't deserve. Ndio maana siku zote uhusiano wa mtu unapimwa anapokuwa kwenye tatizo. Ndio maana mimi kama mimi na wewe nasema we are in good relationship za undugu, alafu nisipotokea kwenye tatizo lako ukaninunia, najua hapa hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu. Ni vitu vingapi katika mwaka huu ambavyo uliona Mungu hajafanya ukaacha hata kuvitamka tena mbele za Bwana, ukaacha hata kuvizungumza tena mbele za Bwana? Hivi ngapi?
Nisomee Kutoka 14:20. Yanawaingia watu wa Mungu. Yanawaingia watu wa Mungu.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 20. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku.
Sema lilitoa nuru wakati wa usiku.
Na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Rudia tena mwanangu.
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Ikafika wakati wa jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Napo palikuwa na lile wingu na lile giza,
Napo palikuwa na lile wingu na lile giza,
lakini lilitoa nuru wakati wa usiku.
lakini lilitoa nuru wakati wa usiku. Some mstari unaofuata.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki.
Bwana akafanya bahari karudi nyuma kwa nguvu, kwa upepo utokao wapi?
Mashariki.
Mashariki.
Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu,
Usiku kucha Jehova akafanya bahari kuwa nchi kavu,
maji yakagawanyika.
maji yakagawanyika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nampenda sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I love God. I love God. I love God. There is no victory if there is no any battle. Hakuna ushindi katika mwaka kama hakuna vita. Na kuna vita ambazo ni minor na major. Kuna vita ndogo ndogo na kuna vita kubwa. Na kuna vita ambazo wakati mwingine ndani ya mwaka unaweza usizione, lakini wakati mwingine ukaziona. Lakini vita zote hizi hulenga mtu au watu. Na kuna watu siku zote Mungu watanguliza mbele kwa ajili ya manufaa ya wengi. Na hao wanaotangulizwa mbele kwa ajili ya manufaa ya wengi, siku zote Mungu waga anawahakikishia ushindi. Ushindi. Musa, zishatokea ishara nyingi sana na tayari ana uhakika wa kazi, lakini kuna saa nyingine Musa, mitazamo ya watu wanaowaongoza inamuyumbisha. Lakini ilipofika kwenye hii sura ya 14, ilikuwa ni sura yao ya kutoka Misri. Musa yuko na watu wake, na Mungu alijua nikiwapitisha kwenye mipaka, Farao ataweka jeshi kwenye mipaka. Nikiwapitisha kwenye usafiri wa anga kama ulikuwepo, Farao ana jeshi la anga kama lilikuwepo. Mungu akasema no, lazima nitengeneze the best alternative ever. Lazima niwape njia mbadala. Na ni maombi yangu kwa Mungu, unapomshukuru leo akakupe njia mbadala ya kwenda nayo mwaka 2022. The best alternative. The best alternative. The best alternative. The best alternative ilikuwa ni wapite kwenye bahari ya Shamu. Lakini kwenye bahari ya Shamu wanapitaje? Mtazamo uliokuwepo kwa Israel, watumie meli, watumie mashua. Lakini mtazamo wa Mungu ambao alikuwa nao, mtazamo ulikuwepo kwenye fimbo aliyokuwa nayo Musa.
Biblia inasema Farao akawaruhusu waende. Ghafla moyo wa Farao ukageuka ukawa kinyume na ruksa ambayo alikuwa amekwisha kuitoa. Hakuna kitu kigumu kama eneo ambalo likuwepo, na kwenye hilo eneo waliokuzuia, waliokufunga, waliamini kwa mtazamo wao hakuna kinachobadilika kwenye maisha yako. Siku zote waga hawakubali mpaka dakika ya mwisho. Biblia nayoisoma inaniambia walipoanza kwenda ndipo jeshi la Farao na lenyewe likaanza kwenda. Lakini Biblia inaniambia walipofika kuanza ile safari, Mungu alichokifanya alifuta mitazamo ya jeshi la Farao, mtazamo wao waliokuwa nao ya kwamba wakiwafuata nyuma, wakifika kwenye bahari ya Shamu hawataweza kuvuka, wakifika kwenye bahari ya Shamu hawataweza kuvuka, kwa sababu tayari palikuwepo na marufuku ya Farao isiyoruhusu Israeli waweze kutoka. Biblia inaniambia walipofika kwenye bahari ya Shamu, mtazamo wa Farao ilikuwa wakifika kwenye bahari ya Shamu hawataweza kwenda, lakini mtazamo wa Israeli ambao ulikuwepo ndani ya kiongozi wao Musa, mtazamo wake haukuwa kwenye bahari ya Shamu. Mtazamo wake Mungu aliuweka kwenye fimbo aliyokuwa nayo, na hii fimbo ilikuwa inawakilisha nini? Ya kwamba Musa, sikiliza, ziko fimbo nyingi sana, lakini fimbo nayokupa Musa ni kwa sababu ya uhusiano wangu na wewe, ya kwamba fimbo hii utaitumia mahali popote nitakapotaka ishara zifanyike. Biblia inaniambia walipofika kwenye bahari ya Shamu kwa mara ya kwanza, nuru ikatokea katikati ya giza, na palikuwa ni usiku. Nuru ikatokea usiku kucha, na nuru ilipotokea, Musa akachukua fimbo akapiga kwenye ile bahari. Alipopiga kwenye ile bahari, wakaanza kuvuka. I declare and I prophesy, natabiri juu yako mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, katikati ya giza nuru ya Bwana itakuvusha salama. Rabashakataka bosoko rabashata. Nasikia ndani yangu nitamke neno hili. I feel to speak maneno haya. Wakati ulikuwa hauruhusu waweze kupita kwa sababu ulikuwa ni wakati wa usiku, lakini nuru ilitembea wakati wa usiku. I prophesy, natabiri juu yako ulioko Dodoma, natabiri juu yako popote ulipo, natabiri juu yako, haijalishi majira yako kinyume na wewe, haijalishi umri umeenda, haijalishi wakati umekimbia, haijalishi hauna vigezo, lakini mwaka 2022 kuanzia Januari mpaka Disemba, nuru ya Bwana itakupitisha mahali pagumu. Nuru ya Bwana itafungua njia mahali ambako hapawezekaniki. Arabashoko kakabasokaya ramando korabashaka rabasata. Natabiri juu yako. Ni kweli umezuiliwa kwenda kusoma, ni kweli umezuiliwa kupandishwa cheo, ni kweli wamekuzuia kwenye kila eneo kwenye kazi yako. Haijalishi wakati umeenda, haijalishi wameondoa vigezo, lakini katikati ya bahari ambayo ni mwaka 2022, mimi kwa upako niliyopewa, kwa neema niliyopewa, amenipa fimbo usiku huu wa leo, na hii fimbo ameniambia nitakuja nayo usiku huu wa leo. Rabashakatakabasita, nuru ya Bwana inaenda kinyume na majira. Arabashokorabosoko na yamanda. Hakuna mwanadamu Anayeweza kuweka nuru wakati wa usiku. Ndio maana tunategemea TANESCO watupe umeme, majenereta yatupe umeme, taa za chemli zitupe umeme. Lakini Biblia inaniambia Mungu aliachilia nuru usiku kucha. Nuru ilikaa kwa wana wa Israeli. Na rabashaka rabasaka rabando, na tabiri juu yako popote palipo na giza, uliposubiria miaka na miaka uvuke. Natanguliza neno kabla tujaingia mwaka wa 2022. Neno hili liende mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Nuru ya Bwana itangulie mbele yako. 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 Farao anawafuata Misri, na Farao anapowafuata anafikiri watakomea hapo hapo. Na tabiri juu yako mwaka wa 2022, kila eneo waliokuwekea mpaka unaenda kuvuka kwa kupita barabara nyingine. Mungu akupe the best alternative, the best alternative, njia mbadala iliyo bora, njia mbadala iliyo bora, njia mbadala iliyo bora, njia mbadala iliyo bora. Ah! Makorobosa mandorobosanda. Mungu hajatuma nikutamkie vitu vilaini laini kwa ajili ya mwaka ujao. Vitu vilaini vilaini havipo kwenye ibada. Nazungumza kitu ambacho kikitendeka kitaacha maneno ya mshangao. Kitaacha maneno ya mshangao. Arabashakatakarabasitaradia. Iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye eneo lolote lile, popote watesi walipokufuatilia, popote maadui walipokufuatilia, nuru ya Bwana itakufuata hapo. Katikati ya bahari, nuru ya Bwana itakufuata. Hata kama wao wanaona ni usiku, watakumaliza. Hata kama wao wanaona muda umeisha, watakumaliza. Hata kama wanaona ndio wakati wao wa kukumaliza, kwa sababu giza limepo, hakuna mwanga tena. Huyu Mungu aliyenituma huyu jameni, ataachilia nuru yake, ataachilia nuru yake, ataachilia nuru yake kwa mamlaka ya kichungaji niliyopewa. Ndipo Musa akatuambia tunapowabariki tuambie maneno haya: Bwana waangazie nuru yake na awafadhili. Na mimi natamka nuru ya Bwana itangulie mbele yako, nuru ya Bwana itangulie mbele yako. 2022 uko wapi? 2022 uko wapi? Ukatembea katika njia mbadala. Mungu alijua kuhani ana nafasi, nami amenipa mamlaka kukuvusha. Ndio maana niko hapa leo, ndio maana niko hapa leo. Natamka Mungu niliyemuona kwenye maisha yangu, Mungu niliyemsoma kwenye maandiko matakatifu, Mungu niliyemuona akifanya, akibadilisha, nuru yake iwe juu yako, nuru yake iwe juu yako, nuru yake iwe juu yako. Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba. Yorobo shatarabasitaradia. Kila mahali ulikotembea katika giza, nuru yake iwe na wewe, nuru yake iwe na wewe. Ninaona watu maisha yao yakibadilika. Ninaona mambo ya 2022 hapa. Ninaona watu wanasaini mikataba. Nuru itakuletea huo mkataba.
Mkataba wa biashara, mkataba wa kazi, level yako ikabadilike, level yako ikabadilike. Naona watu wanabadilishiwa level, watu viwango vinabadilika, viwango vinabadilika, viwango vinabadilika, viwango vinabadilika, viwango vinabadilika. Mungu akasema, sikiliza Musa, ninabadilisha kiwango cha wewe kuniamini. Umeniona nikitengeneza vyura, umeniona nikiachilia damu, umeniona kwenye maeneo tofauti, lakini kwa kiwango hiki Musa sijawahi kukutumia. Sikiliza nikwambie, kwa kiwango cha 2022 ni kiwango cha njia mbadala ambacho haujawahi kumwona Mungu kwa namna hiyo. Haujawahi kumwona Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu nuru yake itakuwa na wewe, nuru yake itakuwa na wewe, nuru yake itakuwa na wewe, nuru yake itakuangazia, nuru yake itakuangazia, nuru yake itakuangazia. Wafanya biashara mkatembee katika mtembeo wa nuru ya Bwana, mabiashara yakaongezeke, mabiashara yakazidi, viwango vikabadilike hapa, viwango vikabadilike hapa, viwango vikabadilike hapa. Walioajiriwa, nuru ya Bwana iende kwa HR wako, iende kwa mwajiri wako. Kuna watu walikuwekea kamba, wakasema kazi haitabadilika, wakasema biashara haitabadilika, ajira haitabadilika. I prophesy upon your life, hakuna siku nuru iliyokaa mahali giza likakaa tena. Hakuna giza la madhabahu ya ukoo, hakuna giza la wachawi, giza la watu wabaya litakalosimama kinyume na wewe. Oramasakabasakaraba ramando robo sataradio. Kuna watu nuru ya Bwana inaenda kwenye mataifa tofauti. Utasafiri dunia mwakani, utasafiri dunia mwakani. Iwe ni kwenye masomo nenda, iwe ni kwenye masomo nenda, iwe ni kwenye kazi nenda, jina lako likatanguliwe na nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana juu ya jina lako, nuru ya Bwana juu ya jina lako, nuru ya Bwana juu ya jina lako. Nasema jina lako alitaishia kwa mwajiri wako tu, litakuwa exposed kila mahali. Watu watalitambua jina lako, watu watalitambua jina lako. Nuru ya Bwana ilimtambulisha Musa juu ya Mungu aliyembeba, juu ya Mungu aliyembeba, juu ya Mungu aliyembeba. Farao alimfahamu Musa kama Musa wa kawaida, lakini Mungu wa haki akasema, Musa, ninakujengea heshima, ninakujengea heshima. Natangaza 2022 nuru ya Bwana ikakupe njia mbadala, heshima yako ikarudi wewe, heshima yako ikarudi wewe, heshima yako ikarudi wewe, heshima yako ikarudi wewe, heshima kwenye familia, heshima kwenye familia, heshima kwenye familia, heshima kazini kwako, heshima kazini kwako, heshima kazini kwako, heshima eneo unalokaa, heshima, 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 heshima. Ninaona kuna watu hapa, nuru ya Bwana inawabadilishia mavazi, nuru ya Bwana inawabadilishia mavazi, inawabadilishia mavazi, inawabadilishia mavazi. Kuna watu mavazi yanabadilika hapa, kuna watu mavazi yanabadilika hapa. I feel God, I feel God. Namsikia Mungu kwa namna ya ajabu. I feel his power, I feel his presence. Nuru ya Bwana. Kuna mtu anabadilishiwa vazi hapa, kuna mtu anabadilishiwa vazi hapa. Wewe ndio Musa wa familia yako, wewe ndio Musa wa kazini kwako. Kuna mtu anabadilishiwa vazi hapa, asaidiwe huyu kijana. Kuna mtu anabadilishiwa vazi hapa, kuna mtu anabadilishiwa vazi hapa, kuna mtu anabadilishiwa vazi hapa, kuna mtu anabadilishiwa vazi. Kuna mtu yuko hapa, Mungu anaondoa mstari, anakupitisha kwenye bahari ya Shamu. Ninaona kuna mkataba kwenye mkono wako, tena sio wa mshahara mdogo. Nazungumza kwa malipo ya dola, nazungumza kwa malipo ya dola, nazungumza kwa malipo ya foreign currency, nazungumza kwa malipo makubwa. Mungu ananiambia kuna watu wanawapitisha kwenye ajira zao, kuna watu wanavuka kwenye ajira ndani ya taasisi uliyoko, ndani ya eneo uliyoko. Nuru yake inaenda, nuru yake inaenda. Bado sijainyosha fimbo, bado sijainyosha fimbo, lakini naona vitu vinabadilika, ninaona vitu vinabadilika, ninaona vitu vinabadilika, ninaona mambo yanabadilika. Ninaona wanawake sita, wanawake sita, uko kazini, umenyanyasika kwa muda mrefu, umekandamizwa kwa muda mrefu kazini kwako, kazini kwako, lakini nuru ya Bwana inakupitisha kwenye hiyo bahari. Unavuka kwenye hiyo bahari, unavuka kwenye hiyo bahari, bahari ya Shamu, bahari ya Shamu. Giza linaondoka, giza linaondoka. Ninaona mwanga juu ya mapaji ya uso, juu ya hawa watu sita, juu ya hawa watu sita, juu ya hawa watu sita. Ule mkono unaotumia kusaini, kuna kitu kinafanyika. Asaidiwe hapo, asaidiwe hapa mbele, hapa mbele, asaidiwe huyo. Kuna kitu kinafanyika, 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 kinafanyika. Arabababababa. Te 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 te. Ta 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 ta. Te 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 te. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Te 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 te. Ninaona barabara iliyofungwa, ninaona bahari mbele ya mtu, lakini Mungu ananiambia ninaachilia mwangaza muda huu, ninaachilia mwangaza muda huu juu ya hiyo bahari, juu ya hiyo bahari. Kuna watu mwaka 2021 haujafurahia mshahara wako, haujafurahia kazi yako, haujafurahia kazi yako wala mshahara wako. Naona nuru kwenye mkono wako wa kushoto, ninaona nuru kwenye mkono wako wa kushoto, ninaona nuru kwenye mkono wako wa kushoto, ninaona nuru kwenye mkono wako wa kushoto. Naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru kwenye mkono wa kushoto. Alafu nasikia ndani yangu nikwambie, vuka. Nitasema vuka mara tatu, na hizo nguvu za Mungu zilizojaa nuru zitakuja hapo ulipo, zitakuja hapo ulipo, zitakuja hapo ulipo. Yule anabadilishiwa mfumo wake, yule anabadilishiwa mfumo wake, yule anabadilishiwa mfumo wake, yule. Huyu anabadilishiwa mfumo huyu. Kuna watu ni wakina Musa kwenye uchumi wa familia zao. Kuna watu wakina Musa kwenye uchumi wa familia zao. Kuna watu wana upako wa kikuhani wamefungwa kwenye uchumi kwa sababu ya neema. Aya sasa, hao wakina Musa wavuke, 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 wavuke. Nyosha mkono wako wa kushoto, ishara ya kupokea kitu. Huyu ana majibu, huyu hapa ya familia yao. Yes, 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 ana majibu. Mwingine yule pale mwenye browser mistari, mwenye gauni la mistari mistari, ana majibu huyu. Huyu ana majibu, ana majibu, ana majibu. Yes, wamemkandamiza mwaka mzima huo, wamemkandamiza mwaka mzima. Maiki niwekewe vizuri. Hiki kinachoenda kukitamka hiki kitawainua watu wengi sana kwenye viti, na nguvu za Mungu zitabadilisha financial status zao. Mungu ananiambia kuna watu wametumiwa kujenga uchumi wa watu wengine. Israeli walitumiwa kujenga uchumi wa taifa la Misri. Israeli walitumika Kujenga uchumi wa taifa la Misri. Israeli walitumika kujenga uchumi wa taifa la Misri, lakini ilipofika wakati Mungu alitaka waondoke wakajenge uchumi wa nchi yao ya Israeli. Nyosha mkono wako kushoto, ishara kupokea kitu. It is a prophetic prayer. Ni ombi la kinabii, lakini ambalo linabadilisha hali za watu sasa. Ni ombi la kinabii, lakini linaloenda kubadilisha uchumi wa watu sasa. Father, my Father, my Father, my Father. Wale Mungu wa mwaka 2021 waliomtumikia Farao kwenye uchumi wao, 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 ninawatoa sasa, nawatoa sasa, nawatoa sasa, ninawatoa sasa, ninawatoa sasa. Waliomtumikia Farao, waliomtumikia Farao, wako kumi, wako kumi, wako kumi hawa, wako kumi hawa. Kuna watu walitakiwa washike hela za kigeni ndani ya mwaka huu, lakini hawajazishika. Wako wapi hao waliotumikia shauri la Farao, waliotumikia shauri la Farao, waliotumikia shauri la Farao? Na watoa sasa kwenye kulitumikia shauri la Farao mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, wavuke na uchumi wao. Mazingira yasiwafunge, mazingira yasiwafunge, fursa ziwafuate, fursa ziwafuate, nafasi ziwatafute, nafasi ziwafuate. 2022, 2022, 2022. Raposa, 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 raposa. Madeni ni mwisho. Madeni ni mwisho. Madeni ni mwisho. Madeni ni mwisho. Mandabaseketakarabosa raposokotakaradaya. Kuna watu waga wafurahii mshahara wao, hawafurahii any income kwao, kwa sababu mazingira yao kila mwaka ni madeni, madeni. Mwaka wa 2022, nuru ya Bwana iwe mbele yako, nuru ya Bwana iwe mbele yako. Iondoe giza la madeni, iondoe giza la madeni, giza la madeni, giza la madeni. Something is happening. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika. Something is happening. Something is happening. Kuna mtu naona jina lake linapendekezwa mahari mwakani. Kuna mtu naona jina lake linapendekezwa mahari. Kuna mtu naona jina lake linapendekezwa mahari. Na nikitrace back spiritually, ndani ya familia yenu kuna ufalme. Kuna ufalme, kuna ufalme. Kuna uongozi ndani ya familia yenu. Kuna uongozi ndani ya familia yenu. Kuna uongozi ndani ya familia yenu. Kuna uongozi ndani ya nyumba yenu. Kuna uongozi, wasaidiwe hawa. Nikitrace back, kuna uongozi. Kuna uongozi, kuna uongozi, kuna uongozi ndani ya familia yenu, kuna uongozi. Na hiki kitu cha uongozi kimezuiliwa kwa muda mrefu sana. Kimezuiliwa kwa muda mrefu sana. Uongozi umezuiliwa kwa muda mrefu sana. Asaidiwe huyu asas kuwa sensitive. Uongozi umezuiliwa kwa muda mrefu, lakini nasikia ndani yangu majina yako yanatamkwa mahali, yanasemwa mahali, yanatamkwa mahali, yanatamkwa mahali, yanatamkwa mahali. Na yanapotamkwa mahali, nasikia ndani yangu tumuite yeye, tumpe yeye. Hii nafasi ni kwa ajili yake, hii fursa ni kwa ajili yake. Nenda sasa na expose jina lako, jina lako nali expose, jina lako naliweka wazi, jina lako naliweka wazi, jina lako naliweka wazi, jina lako naliweka wazi mwanangu, jina lako naliweka wazi, jina lako naliweka wazi, jina lako naliweka wazi, naliweka wazi, naliweka wazi.
Kuna mtu katika familia, wewe ndo utakuwa wa kwanza. Wewe ndo utakuwa wa kwanza. Wewe ndo utakuwa wa kwanza. Hiki kitu paka baba yako anafariki kilikuwa kinamtesa. Kwamba kwa nini sipati appreciation? Kwa nini sipati appreciation? Kwa nini whatever I'm doing sipati appreciation? Inapofika saa nipandishwe cheo au nafasi, yule anayefahamu utendaji wangu anahamishwa au anakufa. Na hiki kitu kinatesa maisha yako. Lakini nasikia ndani yangu niseme neno hili ya kwamba inuka na uangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze. Fursa zitaondoka tena, fursa zitaondoka tena, fursa zitaondoka tena, fursa zitaondoka, fursa zitaondoka, fursa zitaondoka. Kama ni visa, kapata hiyo visa uende huko. Kama ni ajira katika level ya international, kaipate kimataifa na kimataifa. Pokea hiyo nuru. Ninaona mama yako akiwa mjamzito na akiwa ana mimba yako, akiwa na mimba yako, kitu alichomwambia Mungu. Na mama yako alikuwa ni mtu anayependa sana kwenda kanisani, na ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kanisani, alikuwa anajitolea sana kanisani. Hata wewe unapenda sana kujitolea kanisani. Namuona mama yako akiwa na mimba yako akimwambia Mungu, hata kama watoto wangu wote watakusahau, lakini huyu mwanangu asikusahau, na ukambariki akawe kiongozi wa wenzake. Ninamuona mtu wa namna hiyo toka mzaliwa. Una fursa nyingi mbele yako, lakini changamoto waga ni nyingi, changamoto waga ni nyingi. Sikia neno la Bwana usiku huu wa leo, 2022, 2022, 2022. Raboshakatakabasa rabasaka rabasata. Huyo mtu nasikia yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Nitanyosha mkono wangu, nitasema touch mara tatu, na nguvu za Mungu zitagusa jina lako, litagusa raba sekete kabisa, na kuna kitu kitafanyika kwenye miguu yako. Utaona miguu yako imekuwa mepesi sana. Ni ishara ya kwamba kuna kasi ya ajabu Mungu anaiachilia. Kwa mara ya kwanza, touch, touch. Ya pili, touch. Ya tatu, guswa na uende sasa. Guswa na uende, guswa na uende, guswa na uende, guswa na uende. Wewe na nyumba yako, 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 wewe na nyumba yako. Guswa, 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 guswa. I feel God. Oh, alipano, alipano. Ninaona kiti na mtu amekalia kiti, na kila nikiona iko kiti naona ni eneo ambalo lina fursa kubwa sana ya wewe ambaye uko hapo, ukikaa kwenye iko kiti kunufaika. Lakini nimekutana na vita kubwa sana. Napozungumzia kiti nazungumzia nafasi. Lakini sikia neno la Bwana. Mungu anabadilisha structure ya hilo eneo, na Mungu anabadilisha watu, na naona jina lako linapendekezwa tena, na huyo mtu anajaribu kulikata hilo jina, anazuiliwa kulikata. Raposakataka bashita radia. Mwezi wa pili kwako mwakani ukawe ni mwezi wa kuingia kwenye hiyo nafasi, Ukawe ni mwezi wewe kupata hiyo nafasi. Ukawe ni mwezi wewe kupata hiyo nafasi. Huko endelea kuomba, nitapita kwa kila mmoja. Baada hapo nitaingia kwenye ombi la mwisho la kunyosha fimbo. 2022, the best alternative. Shatarabasikarada. Right, I speak light, I speak light. Let there be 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 light, my daughter. Let there be light. Let there be light. Let there be light. I see disappointment kwa mama yako. Na kitu kile kuathiri wewe. You spirit of disappointment, come out in Jesus' mighty name. You love God. Kuna mlima umekuwa ukiuota mara nyingi unapanda, si ndio? Kuna mlima umekuwa ukiuota mara nyingi. Mungu ameniambia napoweka mkono wangu mara hizi tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, move. Mungu amekumbuka nyumba yako mama. Yes. Yes. Watoto wako. Yes. Yes, in Jesus' name. Another cycle. Another cycle. Another cycle. In Jesus' name. Come out. In Jesus' name. Let there be light. Come out. I said, yo, this is a spirit of confusion. Niliwa kuchanganyikiwa. Come out. In Jesus' name. Apeleke mbele. Yes. Let there be light. Yes. Naona giza. Naona giza. Hili giza limefelisha watu wengi sana kwenye nyumba yenu. Giza. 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 Naona giza. Litoke hilo giza. Apelekwe mbele huyo. Mungu akufute machozi kaka. Nuru ya Mungu Januari mpaka Disemba. Let there be light. Let there be light. The best alternative upon your life. Yes. Mungu anakufuta machozi. Yanafutika sasa. I see the spirit of death. Wiki ya 3 Januari. Mungu ananiambia ni cancel out your spirit. Come out in Jesus' name. Yes, disappointment, come out. 2022. Umejaribu kukusanya vitu havikusanyiki. Let there be the year of you to accumulate whatever you want in Jesus' mighty name. I set you free. Mungu akupeleke another dimension in your business. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Yes. Nguvu za giza. Come out in Jesus' name. Come out. I said you. Come out in Jesus' name. Let there be come out. I said you. Come out. Let there be light. I said you. Let there be light. Come out in Jesus' name. Yes, I set you free right now. Come out from that cycle. Come out in Jesus' name. Let there be light. Let there be light in Jesus' name. Let there be light in Jesus' name. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light in Jesus' name. Let there be light. Yes, evil spirit, come out. Yes. Yes. I said you will come out. This witchcraft spirit, kupita mafundo, come out. I said you, let there be light. The confirmation. Yes. Accumulation. Accumulation iliyozuiliwa. Yes, let there be light. Yes, let there be light. Mungu, mwangaza wa Mungu. Vinarudi vyote, vinarudi, vinarudi, vinarudi. 2022 vinarudi. The year of your celebration. The year of your celebration. Vinarudi, vinarudi, vinarudi. Yes. I see the same thing. Restoration. Let there be light. Let there be light. Restoration. Let there be light. Restoration. Yes, let there be light. Endelea kuomba hapo ulipokaa, wala usichoke. Let there be light. Yes, Lord Jesus. Let there be light. Yes, yes. Yes, let there be light. Let there be light in Jesus' name. Yes. Yes. Watendakazi mko wapi? Hey. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Give me your hands.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nuru ya Bwana, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ako nuru, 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 kwa Kwa jina la Yesu, hakuna kizuizi chochote mwaka 2022, hakuna kizuizi chochote, wala pepo wala chochote, vitu vilivyozuia kusogea kwetu, vile vitu vilivyoziba nyota zetu, zile vitu vilivyoziba nyota zetu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kila vizuizi vilivyoinuka kinyume na mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, upande wa baba, upande wa mama, kila madhabahu zilizoinuka kuzuia hatima yake, kuzuia baraka zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo namtenga, leo namtenga, namtenga na hizo madhabahu, namtenga na hizo madhabahu. Yamkini walimpa jina Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia, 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 achia. Imeandikwa, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana uwe juu ya adui zako, na mkono wa Bwana uwe juu ya adui zako. Achia avuke, achia avuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia.
Tukaimbe mnyunyuzi wangu, let there be light. Let there be light. Na kila aliyekaa naomba usimame sasa, shikilia sadaka yako ya shukrani. Let there be light. Let there be light. No more disappointment. Let there be light. Let there be light 2022. Marriage. Marriage, marriage, marriage. Let there be light in Jesus' mighty name. Inua sadaka yako kwenye mkono wako wa kushoto. Oh, wa kulia. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light in Jesus' name.
Uninyunyiziaye maji
Let there be light. Let there be light.
wakati wa ukame,
Nyosha sadaka yako juu.
huachi ninyauke, oh, na kupenda.
Oh.
Uninyunyiziaye maji,
Uninyunyiziaye
wakati wa ukame.
Nyosha mkono wako juu. Neema nayoisikia ndani yangu na nguvu za Mungu ambazo nazisikia ndani yangu ni nyingi sana. Kuna watu Mungu mwaka 2022 anawafungua macho yenu kuona fursa ambazo zitakupa njia mbadala iliyojaa heshima kwenye maisha yako. Makorabashatarada. Kuna watu Mungu anafungua macho yao kuona. Kuna watu Mungu anafungua macho yao kuona. Kuna watu Mungu anafungua macho yenu kuona. Kuna watu Mungu anafungua macho yenu kuona. Korabashikatakabasika dakarabasa. Na Mungu anakifanya kwa kitu kwa watu wengine. Anafungua macho yao huko walipo, wakuone wewe, wakufuate hapo ulipo. Iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye ajira yako, watakufuata mwaka 2022, watakufuata mwaka wa 2000 labosoko kakarabashataradaya. Mungu anakuinulia watu mwaka 2022. Sio destiny killers. 2021 umetembea nao. 2022 Mungu anakuinulia watu kutoka lango la mashariki, kutoka lango la mashariki, kutoka lango la mashariki. Destiny helpers, watu watakaoshikamana na wewe kwa ajili ya ndoto ya maisha yako. Musa akaichukua ile fimbo akainyosha, bahari ya Shamu Ikagawanyika. Na mimi nainyosha fimbo hii tukiwa mwaka wa 2021, ninainyosha mara moja fimbo hii, na bahari iliyoko mbele yako igawanyike. Uvuke uingie 2022, uvuke uingie mwaka 2022, kuanzia Januari mpaka Disemba, ukavuke, ukavuke, ukavuke. Farao akijaribu kukufuata nyuma, nuru ya Bwana imzuie. Nimeinyosha fimbo. Mazingira yoyote yale yaliyokuwa na kukwamisha kwenye kila mwaka, mwaka wa 2022, mazingira yasikukwamishe, mazingira yasikukwamishe, fursa zisiondoke. Vuka sasa kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye ndoa. Vuka, vuka, vuka. Mungu akakupe njia mbadala, njia mbadala. Yesu alipofufuka hakuhitaji apite kwenye jiwe, alipita kwenye kuta, alipita kwenye kuta. Natabiri juu yako mwaka 2022, hautapita kwenye milango iliyofungwa, hautapita kwenye milango iliyofungwa, utapita kwenye milango ambayo wao hawajawahi kuitarajia. Watakukuta ng'ambo ya pili, watakukuta ng'ambo ya pili, watakukuta ng'ambo ya pili. Karabasheketa karabosa robosa katakabo rabasheketikata tarabasokora teradaya tarabosaka roboshataradia. Yesu hakupita kwenye mlango uliokuwa una jiwe. Yesu alipita kwenye kuta. Na tabiri juu yako Januari mpaka Disemba, hautasubiria kupita milango ile ile walioitumia kukufungia ndani. Utapita kwenye kuta, utapita kwenye kuta, utapita kwenye kukuta. Watakukuta kwenye eneo lako la hatima. No more killers again. Hawataua ulichokibeba tena, hawatakimaliza ulichokibeba, hawataondoa ulichokibeba. Vuka. 2022 hautakuwa mtumwa wa afya yako, hautakuwa mtumwa katika afya yako. Kisukari hakitainuka, kansa haitainuka, uvimbe hautainuka, magonjwa sugu hayatainuka. Hautakuwa mtumwa wa hospitali tena, hautagawana muda wako na hospitali. Natangaza uzima wa afya yako Januari mpaka Disemba. Uzima wa afya yako Januari mpaka Disemba. Mungu akakutofautishe 2022, akakutofautishe miongoni mwa wengi, akakutofautishe miongoni mwa wengi, akakutofautishe. Taarifa zako zikafike, taarifa zako zikarudi na majibu, zikarudi na majibu, zikarudi na majibu. Kuna watu mnateswa kila mwaka, kuna vitu vinahailishwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vinahailishwa kwenye maisha yako. Mwaka wa 2022 hakuna baraka yako yoyote, hakuna fursa yako yoyote, hakuna jambo lako lolote ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yako litakalohailishwa, litakalohailishwa, litakalohailishwa. Maisha yako hayatajaa misiba tena. Misiba haitajaa kwenye maisha yako. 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 One day I was praying for someone ambaye yuko Marekani, ambaye ni muumini mzuri sana kwa njia ya YouTube. Nikamwambia, Baraka zako ziko pale ulipofukuzwa, watakuita. Wakati na niko hapa muda huu, maneno hayo hayo yamejirudia kwenye moyo wangu. Kuna mtu, kuna eneo ulikuwepo, wakakudhurumu, wakakuhujumu, wakakufukuza. Sikia neno la Bwana. 2022 unarudishwa kwenye hilo eneo. Wataenda kukulipa. Wataenda kukulipa. Alikuwepo mtu anaitwa Yeremia, alikuwepo mtu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya mwisho. Alikaa gerezani kwa miaka 37. Na katika mwaka wa 37 aliinuka mfalme Ezra Mordekai. Alipoenda gerezani akasema, nitolewe huyu mtu atoke kwenye gereza. Na huyo mtu alipotolewa kwenye gereza, alibadilishiwa mavazi yake, akawekwa kwenye meza ya mfalme, na akaagiza ikulu yake, akawaambia, mumulipe posho ya daima, mumlipe cha sasa hivi na cha miaka yote aliyopaswa kulipwa. Na mimi natangaza juu yako, kwenye kila gereza ulokaa kwa muda wa miaka yoyote ile, iwe ni miaka mingi, miaka michache, na mimi natangaza 2022 kuanzia sasa, unatolewa kwenye hilo gereza, unaenda kubadilishiwa mavazi yako. Mavazi yanabadilika, neema inakufuata, neema inakubadilisha. Ukakae kwenye meza moja na mfalme, ukakae kwenye meza moja na mfalme, ukakae kwenye meza moja na mfalme, ukalipwe kwa posho ya daima, ukalipwe kwa posho ya daima, ukalipwe maradufu, ukalipwe zaidi ya mara ya kwanza, ukalipwe zaidi ya mara ya kwanza. Nenda ukalipwe, nenda ukalipwe, nenda ukalipwe, nenda ukalipwe. Kuna watu Mungu 2022 anakutoa kwenye gereza. Kuna watu uliwasaidia kwenye maisha yako, hawajawahi kufanya wema wowote, lakini naona Mungu anakuinulia mtu mmoja atakaye kuzungumzia vizuri, karabashatara, atakaye kuzungumzia vizuri, na akikuzungumzia vizuri unaenda kupokea email, unaenda kupokea simu, utaitwa kwenye meza ya mfalme, utatengenezewa nafasi, utatengenezewa nafasi yenye heshima. Nenda ukapokee hiyo heshima, nenda ukapokee hiyo heshima. Mwaka 2022 nenda ukajenge nyumba. Sizungumzii chumba, jumba. Ukajenge ndani ya muda mfupi ukamalize. Nenda ukajenge nyumba yenu, ukajenge nyumba itakayokupa heshima. Mkamiliki viwanja 2022, mkamiliki viwanja, mkamiliki vyombo vya usafiri, mkamiliki magari, mkamiliki viwanja, mkajenge, mkanunue nyumba. Receive it. Kama una nyumba, unataka kujenga nyumba ambayo ukiangalia hivi moyo wako utafurahi, nyosha mkono wako wa kushoto. Mungu uliye hai, sikuombi kama sheria ya Mungu wangu, ila naomba Mungu mwakani nikaweke wakfu nyumba zao, nikaweke wakfu nyumba zao, nikaweke wakfu nyumba zao, wakajenge na kuzimaliza, wakajenge na kuzimaliza, wakaziishi hizo nyumba zikiwa za biashara zikapate wateja. Pokea hiyo neema, pokea huo upako, katafute kiwanja, ukapate kiwanja, ukajenge, hautapungukiwa. Kapu lako halitapungukiwa, pafu lako halitapungukiwa, ghala lako halitapungukiwa, ghala lako halitapungukiwa, ghala lako halitapungukiwa, ghala lako halitapungukiwa. Nenda ukaweze kwa ushujaa. Wale ambao nyumba zimeishia kwenye misingi, zimeishia kwenye lenta, mmepaua, mmeshindwa kumaliza, kwa neno la mtumishi niliyoko mbele yako, nenda ukamalize katika jina la Yesu.
Hata kama hilo eneo haliruhusu watu wajenge, pokea hii neema na upako, nenda ukafanye kwa jina la Yesu. Mauti haitawamaliza mwaka mzima. Hapata kuwepo na mauti kwa njia ya ajali hapa. Hapata kuwepo mauti njia ya ajali hapa. Hapata kuwepo mjane hapa. Hapata kuwepo yatima hapa. Hatutafiwa, hatutazika, mauti haitakuwepo. Pokea wingi wa siku, pokea wingi wa siku, pokea wingi wa siku, pokea wingi wa siku, pokea wingi wa siku. Pakawe na wingi wa siku kwenye maisha yako, pakawe na wingi wa siku. Hautahamishwa hiyo ofisi mpaka Mungu aseme uhamishwe. Hakuna mtego utakao kuwekea ofisini na utafanikiwa. Wanaokunyanyasa ofisini Mungu akawaadabishe. Mungu anakufuta machozi yako leo. Kuna watu hiki ninachokisema hamtasubiria mwakani, kabla ya tarehe 31 mtaona matokeo yake. Nabadilisha cycle ya ofisini kwenu. Uchawi hautakuwepo tena juu ya hiyo ofisi. Mkurugenzi wako amesurvive kwa maombi yako, na hataondoka paka we upande. Na hawa wafanyao ibada za mizimu kwenye ofisi, ibada za kichawi, watoao sadaka za kuteketeza ili washikilie ofisi, washikilie uchumi wa wafanyakazi, mimi kwa neno la Bwana ninatamka hali ibadilike. Wanaondoka wao, wanahamishwa wao. Miliki nafasi yako, anga ya ofisi yako ibadilike, anga ya ofisi yako ibadilike, ardhi ibadilike. Natamka hivi tena, nimechoka kuona watu wanaomwamini Mungu wakinyanyaswa na watu wenye nguvu za giza maofisini, wakinyanyaswa na watu wenye nguvu za giza kwenye biashara, iwe ni kwenye biashara, iwe ni ofisini. Chukua neno langu hili, nyosha mkono wako unaotumia kuandika au kusign, unyoshe, afu andika sahihi yako mara tatu. Andika sahihi yako mara tatu. Andika. Signature ni alama, ni alama inayomwakilisha mtu. Alafu chukua dole gumba lako, weka hivi, ishara ya kuweka muhuri hivi hivi, ni alama ya kinabii yenye imani. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, hautahamishwa mpaka Mungu aseme anakuhamisha. Hapo hapo palipo na baraka zako, hapo hapo Mungu akupe hizo baraka. Hao walizozichelewesha waondoke, waliokuchelewesha waondoke, waliokuzuia waondoke. Umiliki lango lako, miliki lango lako la biashara, lango lako la kazi. 2022 Mungu akakupe kicheko, akakupe kicheko. Lazaro alipokufa, Yesu alichelewa kwenda. Ndugu zake hawakumuelewa, walijua Yesu rafiki yake atawahi kufika. Sikia neno la Bwana. Kuna watu wameona vitu vyako vikifa, vikiharibika na kufa, na wamekuwa wakikuuliza, hata kama hawakuambii, ila wanamwambia mtu ambaye wanajua atakufikisha taarifa ya kwamba yuko wapi Mungu wako. Lazaro akiwa ananuka, Yesu ndipo alipotokea. Yesu alipotokea alimuita Lazaro. Lazaro alitoka akiwa na sanda. Nasikia nikwambie hii, huu mwaka Mungu amekuita, amekutoa kwenye nguvu ya kaburi. Mwaka wa 2022 ni sanda yako inaondoka. Naona sanda yako ikiondoka leo. Naona sanda yako ikiondoka leo. Ninaona sanda yako ikiondoka leo. Mji mzima walijua kuna muujiza umetendeka. Na mimi natangaza kwenye familia yako wakajue. Watajua Mungu amefanya na hawataweza kuzuia. Biashara yako wakajue, ofisini kwako wakajue, ukakumbukwa na Mungu mwakani.
Akakupe kitu kitakachowasha masikio ya watu. Sizungumzii ushuhuda mdogo, nazungumzia ushuhuda mkubwa. Sizungumzii jambo dogo, nazungumzia jambo kubwa. Likatendeke, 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 likatendeke. Pokea. My Jesus. Kuna watu Mungu mwakani anaenda kufanya mambo ambayo macho yako hajawahi kuona. Kwa sababu nikiwa hapa nimeona kuna watu wanapikicha macho. Mungu akaniambia hawa watu wangu mwakani ninaenda kufanya mambo ambayo macho yao hajawahi kuona wala masikio yao hajawahi kusikia. Hiko ndicho alichokipanga kwa ajili yako. Maana mawazo yanayokuwazia ni mawazo yaliyo mema. Nenda ukaone hayo mambo mwakani. Masikio yako yakapokee taarifa, macho yako yakaone. Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba. Nenda mwanangu, ninakubariki kwa baraka za kichungaji, kwa baraka za kikuhani. Bwana akubarikie na akulinde. Baraka za Mungu hazina huzuni, baraka za Mungu hazina huzuni. Hapata kuwepo na huzuni tena, hapata kuwepo na huzuni tena. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Januari mpaka Disemba, akubariki Mungu Mwenyezi, aketie mahali pasili na akulinde. Chuki za adui hazitaharibu mambo yako, chuki za watesi hazitakuondoa. Baraka za Mungu ziende na wewe, baraka za Mungu ziende na wewe, baraka za Mungu ziende na wewe. Mibaraka ya Mungu ikuketishe kilimani, ukaketi kwenye mlima wa baraka zako. Umekaa bondeni vya kutosha. Bondeni sio mahali pako, bondeni ni sehemu ya mauti. Panda mlimani sasa, panda mlimani sasa, ukaketishwe kwenye mlima wa baraka zako, mibaraka ikawe juu yako. Biblia inasema ndugu zake Yusufu wakaenda kwenye miguu ya Yusufu, wakalia kwenye miguu ya Yusufu, wakasema tuko tayari kuwa chini yako, tusamee tuliyoyatenda. Mungu anaenda kukupatanisha kwenye kila eneo uliowekewa chuki, kwenye kila eneo uliowekewa hila, uliowekewa hila ya adui. Bwana anakurudishia heshima. Watakuja kwenye miguu yako, watasema turehemu, chini yako tutaweza, utatuongoza. Pokea neema ya kuwa kiongozi, pokea upako wa heshima. Ombi langu la mwisho juu yako, ili ni ombi langu la mwisho juu yako. O ramashanarabasa karabasakatakadea. Mungu, Mungu, 2022, Baba, Baba, usiwape wao kusema tena, bali Mungu, uhusiano wao na wewe ukawathibitishe kwenye kila eneo, ukawatambulishe kwenye kila eneo. Rikataradea, rikatekare, tekatarade, tekatarade, tekatarade. Mungu aipokee sadaka yako ya shukrani, aipokee sadaka yako ya shukrani, aipokee sadaka yako ya shukrani. I unlock dimension ya maisha yako mwakani. I unlock dimension yako ya maisha, na unlock dimension yako ya maisha. Furaha ikawe juu yako, ukatembee katika victory. Walk. The longer the process, the greatest the blessing. Kuna watu mwaka huu mmepitia mchakato mkubwa sana. Mungu ananiambia ni kwa sababu ya mibaraka iliyoko mbele yako.
Kila aliyedhulumiwa hapa anaenda kurudishiwa haki ya jasho lake. Kuna watu utashangaa ofisini unapandishwa mara tatu double, kwa sababu ulitakiwa umekwisha panda kwa muda mrefu, ila walikudhulumu. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered. Mwaka wa 2022 Mungu akakupe njia mbadala kubwa sana. Nuru ikawe juu yako. Nuru ikawe juu yako. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Mpige Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi.